Inakwenda. Yesu alisemaje?
Okay, tarudia. Naona watu kama miti inakwenda.
Ndiyo.
Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake,
Ndipo Yesu Kristo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake,
naye akatazama sana,
naye akatazama sana,
akawa mzima, akaona vyote wazi wazi.
akawa mzima, akaona oho, kumbe sio miti, hawa ni watu.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unaona kitu gani? Kwa mara ya kwanza tulipoweka spika hapa, watu walidhani ni dini mpya. Sasa natangaza kwa jina la Yesu, sio dini mpya, ni ufalme wa Mungu, ni Mungu wa mbingu na nchi. Ni Yesu Kristo ametembelea Ibohora, ni Yesu Kristo ametembelea Swaya, ni Yesu Kristo yuko Tanzania, ni Yesu Kristo anahitaji maisha yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipoanza waliona watu kama miti inakwenda, Yesu akaweka mikono tena, nasi tunahubiri tena, nasi tunasimama tena.
Ndio. Ndio. Ndio.
Asipoona sawasawa leo, kesho tutahubiri tena.
Ndio.
Asipoona sawasawa kesho, kesho kutwa tutahubiri tena.
Ndio.
Usipoona vizuri hatutamaliza mkutano.
Ndio.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Najua nikisema hivi kuna watu mioyo inawauma, sema wanataka wasimalize tena, siku chache hizi zimekuwa mateso, wanataka wasimalize tena.
Ndio.
Usipoona sawasawa hatumalizi.
Kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kuna watu wengine tukitaja Yesu mioyo inawauma.
Ndio.
Kama tu matangazo, eti picha zangu tu wanaenda wanachana pale.
Hey.
Sasa unaonaje yani tunavyomsema Yesu namna hii?
Ndio.
Yaani anaona tangazo tu moyo unamuuma, unamkereketa. Toa hilo, toa hilo. Wakati anatoa ameshasoma tayari. Nani huyo? Ni mchungaji Makunja atakuwa anahubiri.
Ndio.
Wangekuwa wanaweza kuchana katika roho wangechana. Ila walichana mwilini.
Kabisa.
Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ashukuriwe Yesu, kabla ya kuchana walisoma kwanza mkutano mkubwa wa Injili, mhubiri atakuwa mchungaji Makunja Obedi Bwire. Wakasoma na Injili imeshafika hadi kwenye nyumba zao.
Ndio.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa mfikirie aliyechana tangazo, tuseme tunaendelea mpaka tarehe 6 mwezi wa 9. Nakwambia atakachokifanya ni kuja hapa kwenye uwanja wa mkutano, aseme na hizo sauti zenu zimetuchosha.
Ndio.
Lakini kabla hazijamchosha ataanza kuona sawa sawa.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unaona kitu gani? Naona watu kama miti inakwenda. Habari za Yesu Kristo. Tukisema habari za Yesu, Yesu ni mponyaji. Yesu anafungua macho ya vipofu. Yesu anasababisha watu waanze kuona sawa sawa.
Ndio.
Watu wakitazama wajue hiki ni kinyago, huyu sio Mungu.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ndio.
Anafungua macho ili watu wa Ibohora waone ili ni kaburi, huyu sio Mungu wa mbingu na nchi.
Ndio.
Huu ni mti, huyu sio Mungu, waone sawa sawa.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na jioni ya leo lazima waone sawa sawa.
Ndio.
Jioni ya leo watu wa Ibohora, watu wa Swaya, watu wa Tanzania, wanadamu wanaonisikiliza lazima waone sawa sawa, waache kuona dini zao kama ni njia kwendea mbinguni, wajue Yesu Kristo ndiye njia, kweli na uzima.
Ndio.
Hapana mtu anaweza kuja mbinguni bila Yesu.
Ndio.
Dini yetu haitakusaidia, dhehebu letu halitakusaidia.
Ndio.
Ndio.
Yesu Kristo ndiye njia. Yesu Kristo ni uzima. Yesu Kristo ni kweli.
Ndio.
Tunasema njia, tunasema uzima, tunasema kweli.
Ndio.
Angalia gharama ambayo Yesu Kristo alikuwa analipa. Anafungua vipofu, anafungua macho ya watu. Biblia inasema alipoomba tena, yule mtu akaona vitu vyote wazi wazi. Zamu imefika ya watu wa Swaya kuona mambo yote wazi wazi, kuona ya kwamba huu ni utapeli, kuona ya kwamba huu ni uongo, kuona ya kwamba huu sio Mungu, kuona ya kwamba hii ni mizimu.
Yes, yes, yes.
Zamu imefika waone wazi wazi.
Ndio.
Nami natangaza kwa jina la Yesu, waone wazi wazi, macho yao yafunguke, waone waziwazi.
Amen. Amen.
Anasali kwenye mizimu, aone waziwazi ya kwamba hii ni mizimu.
Amen. Ndio.
Hasali aone waziwazi ya kwamba akifa anaenda jehanamu ya moto.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu ukipita nyumba kwa nyumba kushuhudia, wako wengine wako makini, anakwambia hata mimi nasali, ila kwa sasa nimesimama kidogo. Huwa tunasimama kidogo kusali.
Hapana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wewe sema tu nimeacha, umesimama kidogo, maana yake nini?
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wako watu wameacha kusali, anasema nimesimama kidogo. Umesimamia kidogo wapi? We gari linaenda unasimamaje kidogo? Utagongwa. Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Twende Marko 7. Marko sura 7 mstari wa 37. Tuanzie pale.
Neno la Bwana linasema, wakashangaa mno kupita kiasi,
Amina. Wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena,
wakinena, ametenda mambo yote vema,
ametenda mambo yote vema,
viziwi awafanye wasikie,
viziwi awafanye wasikie,
na bubu waseme.
Na mabubu waseme. Angalia huyu Yesu Kristo, gharama aliyokuwa analipa, na kuletea habari za mtu anaitwa Yesu ambaye alikuwa akifika Ibohora, amani imefika Ibohora.
Ndio.
Akija Tanzania, amani imefika Tanzania.
Ndio.
Akija nyumbani kwako, anatokea mama mkwe wa Petro anaoma, hawezi kuamka kitandani. Yesu alipofika, homa ikamwacha.
Ndio.
Habari za Yesu Kristo. Huyu ni Mungu. Huyu ni mtu aliyejaa huruma, aliyejaa msamaha sana.
Ndio. Ndio.
Yesu alikuwa akikaa na watu, akiwatazama watu, anapoanza kuwashauri watu, machozi yanatoka.
Yes.
Akianza kuomba, machozi yanatoka. Akianza kushauri, yani mashauri ya kwamba nchi unayoendea sio sawa, machozi yanatiririka. Akianza kuhubiri, hata ufalme wa Mungu utafanana na wanawali 10, watano wapumbavu, watano wenye busara, huku machozi yanatoka.
Ndio.
Yesu Kristo anaposimama dakika ya mwisho hayakutoka maji, ilitoka damu.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mtu wa upendo, mtu aliyejaa huruma, mtu aliyejaa msamaha, mtu ambaye Biblia inasema hivi, maisha yake ilikuwa ni sadaka.
Yes.
Ilikuwa ni sadaka. Watu wakafika sehemu, Marko 7:37 wanasema wakastaajabu wote wakisema amefanya mambo yote vema. Viziwi awafanya kusikia, vipofu awafanya kuona, waliofungwa anawafungua. Maana yake Yesu Kristo alikuwa akifika mahali kuna kiziwi anafungua masikio yake.
Yes.
Kuna kipofu anafungua macho yake. Kuna mtu ni mgonjwa anamponya ugonjwa wake. Ndio maisha ya Yesu aliyoishi duniani.
Ndio.
Watu kwa nini wanamkataa Yesu? Juzi nilikuwa kwenye mkutano kule Inyara, nikawa nahubiri habari za huyu Yesu. Nikasema kwa nini watu wanamkataa Yesu? Hawajamjua bado, hawajamsikia vizuri. Hata wahubiri walipopata saa ya kumsema Yesu, wakamchanganya Yesu na dini zao. Watu wakajua ya kwamba Yesu ni kiongozi wa Wakristo, watu wakajua ya kwamba Yesu ni kiongozi wa Wapentekoste, watu wakajua kwamba Yesu ni mrokole. Natangaza jioni ya leo, Yesu sio mrokole, Yesu sio Mkristo, Yesu sio Mpentekoste, Yesu ni Mungu wa mbingu na nchi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja tuko Dar es Salaam tunashuhudia habari za Yesu. Tunaenda nyumba kwa nyumba tunashuhudia habari za Yesu. Katoto tu kama kaumri wa miaka 7-8, tukaona haka ni katoto, tukakapa zile tracts tu. Tukasema haka hakawezi kuelewa habari za Yesu, tukakapa tracts. Kale katoto tulipoenda mbele kushuhudia, kakasogea, kakasikia tunasema na watu wazima pale, Yesu anakupenda sana.
Ndio.
Kale katoto kaza, kumbe nyinyi ni Wakristo, kakaturushia tracts yetu pale. Umeona vile wanadamu walivyoandaliwa kiakili.
Ndio.
Tukimsema Yesu wanamalizia huyo ni wa Wakristo. Wanamfananisha Yesu na Mtume Muhammad. Tukisema Mtume Muhammad wanasema ni wa Waislamu, Yesu ni wa Wakristo, Rastafari ni wa watu wa Marasi. Tukisema Budha ni wa Wabudha, tukisema Hindu ni wa Wahindu. Yesu Kristo ni wa dunia nzima.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tukisema Yesu lazima Waislamu waje wakae wasikilize. Tukisema Yesu lazima Wabudha waje wasikilize. Tukisema Yesu lazima waganga waje wasikilize. Tukisema Yesu wasio na dini lazima waje wasikilize.
Ndio.
Huyo ni Mungu wa mbingu na nchi, lazima asikilizwe na kila mtu.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wahubiri wamechangia kumrahisisha Yesu aonekane kama ni Mpentekoste. Wapentekoste wakimsema Yesu wanamfafanua ili aonekane ni Mpentekoste. Waliookoka wanamfafanua ili aonekane ni mrokole. Wakristo wanamfafanua ili aonekane ni Mkristo. Hapana, huyu ni Mungu.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huyu ni Mungu, na Biblia inasema amefanya mambo yote vyema. Yaani wanadamu walifika sehemu waka-appreciate, wakasema huyu amefanya mambo yote sawasawa, hajawahi kukosea. Yesu hajawahi kukutana na mtu mgonjwa akamwacha mgonjwa.
Ndio.
Yesu hajawahi kukutana na mtu amefungwa akamwacha amefungwa.
Ndio.
Siku moja Yesu alikutana na mtu ana mapepo 6,000 ndani yake, amefungwa na minyororo, hafungiki. Biblia inasema sasa yule kijana yuko makaburini anateseka huko. Yesu alipofika, Biblia inasema akaanza kupiga kelele, akasema tuna nini na wewe Yesu Kristo mwana wa Mungu? Umekuja kututesa kabla wakati wetu. Hata majini, hata mapepo yanajua Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Ni sisi tu wanadamu tunataka tuseme Yesu Kristo ni mwanzilishi wa dini ya Wakristo. Ni sisi tu hatujakaa sawasawa. Lakini shetani anajua jina la Yesu likitajwa, shetani anatetemeka. Jina la Yesu likitajwa, kuzimu inatetemeka. Jina la Yesu likitajwa, Ibohora, magereza yanavunjika yote na kuachia waliofungwa.
Yes.
Jina la Yesu likitajwa, hilo ni jina ambalo linapita majina yote.
Ndio.
Jina la Yesu Kristo. Biblia inasema amekirimiwa jina lipitalo majina yote, ili kwa hilo jina kila goti lipigwe na kila ulimi ukiri ya kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi hata mwisho wa nchi.
Ndio. Ndio. Yes.
Sikiliza mtu wa Mungu, hapa tunapomsema Yesu, kuzimu hapakaliki.
Ndio. Ndio.
Sio hapa Swaya, yani hapa mpaka kuzimu. Kuzimu ni huko chini ya nchi. Yaani sauti ninayopaza hapa inasikiwa mpaka kuzimu.
Ndio.
Ukifika saa ya mkutano, wote wanakimbia wanaenda kujificha, kwa sababu wakiwa salama wanajaribu kulenga vimishale, wakisikia Yesu Kristo huko kuzimu ni moto unawaka. Jina la Yesu ni moto.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ndio.
Yesu Kristo asifiwe.
Ndio.
Wewe ni shahidi, huwa tunafukuza mapepo.
Yes.
Tukitaja kwa jina la Yesu ninaanza kulalamika. Taja kwa jina la Askofu Makunja usikie, uzani kama litarespond. Taja kwa jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ufikiri kama litarespond. Taja jina la Buddha uone. Lakini Yesu Kristo akitajwa, jina la Yesu likitajwa, kuzimu yote inatikisika, kuzimu yote inatikisika.
Ndio.
Falme zote za giza zinayumba, falme zote za giza zinatikiswa. Kwa nini? Huyu anayetajwa ni Bwana na Mwokozi, ni mtawala na mmiliki. Biblia inasema wakasema amefanya mambo yote vema.
Ndio.
Yote Yesu amefanya vema. Twende Marko 5 kuanzia mstari wa 25.
Ndio.
Marko 5 kuanzia 25, alafu nirudi kumalizia Isaya.
Neno la Mungu inasema, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12
Ndio. Na mwanamke mmoja aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12
na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi,
na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi,
amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo,
amegharimia vitu vyote alivyo navyo,
kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
kusimfae hata kidogo. Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Utaendelea hapo hapo.
Ndio.
Na mwanamke mmoja alikuwa anatoka damu kwa kipindi cha miaka 12. Unaweza ukafikiri mtu anavuja damu kwa miaka 12. Unaweza ukafikiri vile ambavyo shetani anawatesa watu. Jana juzi, kama nakumbuka, nilikuwa nasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Yesu Kristo alikuja ili tuwe na uzima na kisha tuwe nao tele. Shetani alipokuja kwenye maisha ya mwanamke mmoja, yule mama akaanza kutoka damu kwa muda wa miaka 12. Siku ya kwanza, mwezi wa kwanza, mwaka wa kwanza, mpaka miaka 12 mtu anatoka damu. Biblia inasema akaenda kwa waganga wa kienyeji, akauza vitu vyake ndani, akauza mbuzi zake, akauza kondoo zake, akauza mali zake, akaenda kwenye mikono ya matabibu, lakini haikumfaa kitu.
Ndiyo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wako watu wanajiita waganga, hawajaanza leo, walianza zamani.
Ndiyo.
Hapa tunaposoma ni kwenye Biblia hapa. Tukienda mbali kabisa kabla ya Yesu, hapa kwa Farao alikuwa anazungukwa na wachawi na waganga. Hawajaanza leo, hawataishia leo. Hapa Ibohora tu tunawafukuza, watakimbilia huko msituni huko, sio kama wataisha. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Juzi nilikuwa Sumbawanga, mtu mmoja ameenda huko kwenye kikao, amehudhuria kikao cha machifu, Ananiambia pale, tuko kwenye kikao, anasema hivi, wametuitisha kikao pale. Tumefika hapo, yule yeye sio mganga wala sio chifu. Kuna kazi moja inaendelea huko. Anasema miongoni mwa viapo ambavyo ameapa, amesema uchawi haupaswi kuisha Sumbawanga. Sawa? Fanyeni lolote mnaloweza kufanya, uchawi usiishe. Kwa hiyo uchawi hautaisha. Lakini tukifikisha kanisa tutawasukumiza, wataenda msituni kidogo, na kule wanakoenda tutawafuatilia huko huko. Wakikimbia tunawakimbizia nyuma, wakienda msituni huko mbele huko ujafu huko tunawaelekea huko huko waliko.
Ndiyo.
Ndio.
Tukijua wameenda huko, tunaenda kuanzisha kanisa lingine huko.
Ndio.
Ndiyo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Amen.
Na mwanamke mmoja aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12 akauza mali zake zote, akaenda kwa matabibu wengi, kusimfae kitu. Watu wanateseka.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Watu wanateseka. Hii injili ambayo tunaisema, hizi habari ambazo tunazisema, tumekutana na watu wanaoteseka.
Ndiyo.
Tumeona watu walio na shida, watu wasiolala. Tumekutana nao. Kijana mmoja nimekutana naye, yuko ametoka kwa mganga wa kienyeji, anasema mchungaji, nilipofika kwa mganga walinivua nguo zote, wakaninyoa nywele zote. Waliponitoa nywele zote, yule jamaa akachukua wembe, alikuwa achanje chale, alikuwa anachana tu hivi kutoka hapa anachana na wembe mwili mzima. Alafu baadaye akachukua dawa akaanza kunipaka. Mchungaji, ziliwasha. Anasema baada ya hapo nikaanza kupooza. Nilienda kwa mganga natembea, nikaanza kupooza. Watu wanateseka. Anasema wakati nimeanza kupooza, wakija wagonjwa wengine, mganga anawadanganya, anasema huyu aliletwa hapa alikuwa atembei, mmeona ameanza kutembea sasa. Wakati alikuja anatembea, sasa anashindwa kutembea. Watu wanateseka, tumekutana nao uso kwa uso.
Ndiyo.
Watu wamepoteza mali zao, watu wamepoteza ng'ombe zao, watu wamepoteza mbuzi zao, watu wamepoteza kondoo zao, wakawapelekea waganga, bado hawakuwa salama.
Ndiyo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Watu wanateseka, watu hawalali usiku. Tunakutana na watu wasiolala usiku. Mama mmoja akilala tu usiku anachapwa viboko, anachapwa viboko, haoni anayemchapa. Yaani anapolala kitandani linadondoka lipaka kutoka kusikojulikana, linamdondokea pale pale kitandani, anaanza kuchapwa viboko. Halali usiku. Watu wanateseka. Tukisema habari za Yesu, wanadamu wanahitaji kuelewa ya kwamba liko suluhisho katika hayo mateso.
Amen.
Iko njia mahali ambapo hapana njia.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Watu wanaumwa magonjwa, wanaenda hospitali, wanaambiwa hapana ugonjwa, lakini halali, hakai, hapumziki. Lakini akienda hospitali madaktari wanasema hatuoni ugonjwa. Watu wanateseka. Huyu mama ameteseka kwa miaka 12. Mama hatulii, hapumziki, akisikiliza pana mganga Swaya, anahamia Swaya, au utasikia yule hana nguvu, anatoka kwa Waswaya anaenda kwa yule wa uchafu, anasikia hana nguvu. Unasikia siku moja nimeenda Chunya kwenye huduma, nimekuta watu wamefunga safari kutoka Dar es Salaam, wako Chunya ndani kabisa, huko Chunya, amekuja kuagua watu wanavyohangaika kutafuta majibu ya maswali walionayo kutoka Dar es Salaam mpaka unajiuliza amejuaje? Yaani huko Chunya ni kijijini, ukitoka hapo Mbalizi saa 5, hapo Mbalizi saa 5 unafika huko kijijini, kuna sehemu panaitwa Manda, huko ndani unafika saa 12:30, saa 1 jioni, gari linakimbia basi. Unajiuliza kutoka Dar es Salaam amejuaje kama yupo mganga huko kijijini ndani huko, amejuaje? Watu wana shida, wanapeleleza mpaka wanajua waganga wako Swaya. Mtu anaweza akatoka Kenya akaja kuaguliwa Swaya, na anachoambulia Swaya anaambuliwa kuchanjwa chale na asipate chochote.
Ndio.
Ndiyo.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Huyu mwanamke alikuwa hivyo hivyo, alipopita kwenye shida, alipopita kwenye mateso, akaanza kuhangaika huku na huku, hakupata unafuu, hakupata wepesi. Endelea kusoma mtumishi.
Mstari wa 27.
Ndio.
Aliposikia habari ya Yesu,
Aliposikia habari ya Yesu,
alipita katika mkutano kwa nyuma,
alipita katikati ya mkutano kwa nyuma,
akaligusa vazi lake.
akaligusa vazi la Yesu.
Maana alisema, Nikiagusa mavazi yake tu
Maana alisema Nikiagusa mavazi ya Yesu tu, Jina la Bwana libarikiwe.
nitapona. Amen.
Tutamalizia pale. Aliposikia habari za Yesu, yule mwanamke baada ya kuteseka akasikia habari za Yesu. Angalia vile wanadamu wanavyoteseka. Yesu Kristo anatupeleka tuwasikizishe habari za Yesu ili waachane na mateso walionayo, wakimbilie kwa Yesu.
Ndio.
Waachane na shida walizo nazo, wakimbilie kwa Yesu. Yesu anatuponya bure, Yesu anatufungua bure. Kwa waganga wa kienyeji tunapeleka fedha huko. Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Watu hawana hela, wanaenda tena wanatapeliwa hela. Watu hawana mbuzi, lakini wakifika huko wanaambiwa lete mbuzi. Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Yule mama akasikia habari za Yesu aliyetokwa na damu kwa muda wa miaka 12, akasikia habari za Yesu. Na sisi tuko hapa kuwasikizisha Watanzania habari za Yesu, wajue ya kwamba yuko Yesu. Kutoka kwenye ile kansa yuko Yesu, kwenye kile kisukari yuko Yesu, kwenye hizo figo zinazofeli liko tumaini tena. Yesu Kristo anaweza kurejesha figo, Yesu Kristo anaweza kurejesha moyo, Yesu Kristo anaweza kutengeneza mapafu tena.
Ndio.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Aliposikia habari za Yesu. Kwa hiyo Mungu alichotupa ni kuwasikizisha watu habari za Yesu, ili wakisikia habari za Yesu wamwendee Yesu, waachane na vinyago vyao, waachane na sanamu zao, waachane na miungu yao, wote wakimbilie kwa Yesu, wote waende kwa Yesu, wote warejee, waache kwa Mungu aliyezifanya mbingu na nchi.
Amen. Amen.
Lazima kwanza wasikie. Ndio maana tunawasikizisha kwa siku 5, kwa siku 6.
Yes. Ndio.
Awamu ijayo tutakaa zaidi ya siku 6.
Ndio.
Lengo iweje? Lengo wasikie, ili wakisikia waseme ninamwendea huyo Yesu anayemhubiri mchungaji Mapunja siku zote, ninaenda kwa huyo, nimekaa kwa mganga vyatosha, nimekaa kwenye madawa ya kienyeji vyatosha, nimekaa kwa matabibu vyatosha, sasa ninamwendea Yesu.
Ndio. Yes.
Yule mama akasema nitapita katikati ya mkutano, nitaenda nitaligusa pindo la vazi la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Malizia mtumishi.
Mstari wa 29.
Ndio.
Mara chemchemi ya damu yake ikakauka.
Alipoligusa pindo la vazi la Yesu, chemichemi ya damu, damu iliyovuja, damu iliyotoka kwa miaka 12, alipoligusa pindo la vazi la Yesu, damu ikakauka. Iko nguvu katika pindo la vazi la Yesu.
Yes.
Iko nguvu katika jina la Yesu.
Ndio.
Iko tumaini katika Yesu.
Ndio.
Hata kama umeambiwa huwezi kuinuka tena, hata kama umeambiwa huwezi kupona tena, hata kama umeambiwa hapana tumaini tena, liko tumaini katika Yesu.
Ndio.
Liko tumaini kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu Kristo akiingia kwenye nyumba yako, mtaanza kulala sawasawa usiku.
Amen.
Hamtakabwa tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu akiingia ndani yako leo, ulinzi utaingia kwa watoto wako.
Amen.
Yesu Kristo akiingia ndani yako leo, magonjwa yatakuacha, hivyo vichomi vitakuachia, hizo laana zitakuachia, hiyo mizimu itakuachia kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu Kristo alikuwa anafanya hizi kazi. Alipokuwa anazifanya akasema hivi, nikiondoka lazima hizi kazi ziendelee. Siku nikitoka duniani lazima ziendelee. Ni kwa namna gani zitaendelea? Lazima nimwage damu, lazima nitoe damu. Biblia inasema maana alichubuliwa kwa maovu yetu, alijeruhiwa kwa makosa yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Maana Yesu alipomaliza kazi ametuachia na sisi kazi. Hapa tulipo tumembeba Yesu, tumezibeba mbingu, tumezileta Tanzania, tumezibeba mbingu, tumezileta Afrika, tumezibeba mbingu, tumezileta duniani.
Yes. Yes.
Biblia inasema basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anashika vinywa vyetu.
Yes.
Tumembeba Yesu Kristo.
Ndio.
Tunalo jibu la maswali yako, tunalo jibu la magonjwa yako, tunalo jibu la hicho kifungo kilichokufunga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza ukatoka kwenye mizimu, unaweza ukatoka kwenye laana, unaweza ukatoka kwenye hayo magonjwa.
Ndio. Ndio.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Unaponaje? Ambacho kinahusika hapa ni ile damu ya Yesu. Walivyokuwa wananyofoa nyama, alikuwa analipa gharama ya hayo maumivu uliyo nayo, alikuwa analipa gharama ya hayo mateso uliyo nayo.
Ndio. Ndio.
Mama mmoja nikakutana naye, yuko kwa mganga, ana zaidi ya miezi 6, ngozi imeharibika. Nikamuuliza, mama, unaendeleaje Anasema toka niche kwa mganga, hali yangu inazidi kuwa mbaya. Nikamuuliza kwa nini hautoki? Akasema ninadaiwa pesa. Mganga amesema nikiondoka hata niroga nitakufa. Nikamwambia hapa ulipo kwenye ulishakufa, ondokaga tu, hata akikuroga ukafia huko mbele. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ngozi inazidi kuharibika. Mganga amemwambia wewe uondoke mpaka ulipe pesa ya mwisho. Hela hatuna. Mwambie mume wako huko aliko wauze ng'ombe, waje walipe pesa. Wanauza ng'ombe, wanalipa pesa. Anayeuziwa ng'ombe, anayelipiwa pesa hajapona, ngozi yake imezidi kuharibika. Liko tumaini kwa Yesu.
Ndio.
Watu hawajamjua tu Yesu tunayemsema. Watu hawajajua. Watu wakimjua Yesu tunayemsema, wote watakimbilia kwa Yesu, wote watakuja kwa Yesu, watasema huyo unayemsema ndiye tunayemtaka, huyo unayemsema tunaacha naye.
Ndio.
Alikuwepo mtu mmoja alikuwa na akili, anaitwa Nikodemo. Alipoona ya kwamba nikienda mchana watanisimanga, usiku giza giza, akamwendea Yesu akasema, Rabi, tunajua ya kwamba wewe umetoka kwa Mungu, maana mtu ambaye hajatoka kwa Mungu hawezi kufanya hizi kazi unazofanya, hawezi kukausha damu za watu ambao zimetoka miaka 12, hawezi kufungua macho ya vipofu, wewe umetoka juu.
Ndio.
Nikodemo akasema, Rabi, wewe umetoka juu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu akamwambia, sikiliza Nikodemo, usipozaliwa mara ya pili hautarithi ufalme. Nikodemo alikuwa mwalimu wa sheria kama vile walivyo watu ambao ni wa viongozi wa makanisa, lakini hawajazaliwa mara ya pili bado. Yupo kanisani, ni mchungaji, ni mama mchungaji, ni askofu, ni mtume, ni nabii, lakini hajazaliwa bado mara ya pili. Yesu anasema usipozaliwa mara ya pili, usipookoka hauwezi kurithi uzima wa milele.
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesikiliza tu mahubiri ya uongo na kweli kwenye kizazi chetu. Unamwambia mtu habari za Yesu, unamwambia mtu habari za uzima wa milele, anakuambia mtumishi, tuko pamoja, ila tu nyinyi mmepita njia hiyo, sisi tumepita njia huko, tutakutania mbinguni. Wapi? Mbingu gani? Wewe umekatishia huko wapi? Mbinguni njia ni moja tu. Biblia inasema wala hapana jina jingine tulilopewa chini ya jua litupasalo kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu Kristo peke yake.
Yes.
Kwa jina la Yesu tunaokoka, sio kwa jina la mtu mwingine yeyote, sio kwa jina la sehemu lingine. Kama hujaokoka hatutakutana. Tukiondoka duniani unaenda zako jehanamu ya moto, sisi tunaenda zetu mbinguni.
Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu Kristo alitoa gharama ya damu ili ninaposimama hapa niwe na ujasiri wa kutangaza kwamba wagonjwa wote waje niwaponye kwa jina la Yesu.
Yes.
Waliofungwa wote waje niwafungue kwa jina la Yesu.
Yes.
Waliosetwa wote waje niwaache huru kwa jina la Yesu.
Yes.
Mara ya kwanza Luka sura ya 4 mstari wa 17, Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa sababu amenitia mafuta niwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu yuko juu yetu, ametutuma Swaya tuwafungue waliofungwa, ametutuma Ibohora tuwaache huru waliosetwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Lakini angalia, ninaposema habari za Yesu, yuko mmoja na vichomi, lakini kesho kutwa Jumapili anaenda kanisani kwao, anaenda na vichomi vyake, anarudi na vichomi vyake. We nini? Hata sisi tunasali, endeleeni kusali na majini yanawabana.
Ndio.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Tunahitaji watu wasali na wawe na uzima katika miili yao. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Watu walitie jina la Yesu huku akiwa na afya njema, huku akiwa huru, huku hawaongozwi na mapepo tena, huku hawaongozwi na mizimu ya babu zao na bibi zao.
Ndio.
Wasali huku akiwa na Yesu ndani, wasali huku akiwa na uzima ndani yao. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Tunayo damu ya Yesu Kristo iliyomwagika sehemu tofauti katika mwili wa Yesu kwa ajili ya kuleta uzima katika miili, uzima katika figo, uzima katika mapafu, uzima katikati ya kisukari, katikati ya kansa, katikati ya presha ya kupanda na kushuka, bado kwa damu ya Yesu Kristo upo uzima.
Ndio.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naomba usimame usogee mbele.